Week ni comedian, leo ako na site ati guys kuja to trade. Ati nani ame withdraw. Hiyo system yote ni ujinga manipulated. Wanapandisha mtu, wanakuambia tuma namba yako nikuwekee M-Pesa. Ukituma namba, hiyo namba wanaingia kwa system wanacheka, anaitwaje? Raymond Omosa. Raymond Omosa manipulate win rate 99% ama 100%. Wacha trade live muone.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Hiyo ndio kitu nilifanyiwa jana.
Akitrade live unaona tu yeye anawin, anawin, anawin. Anaambiwa withdraw. Of course system, we have the system in the hand. Mtu ana withdraw do inatoka immediately. Si mnaona amereceive, hey, trading iko na do, trading iko na do.
Bas, jana, jana.
Mnaingia hapo nyinyi wajinga wote mnaanza kutrade.
Yesterday, Prince, jana tuliko host Trader 020.
Useless.
You see what you are explaining exactly is what happened. Alikuja namba yake, namba yangu, alichukua namba yangu, akaiprogram kwa system. Nika win five times, akaitoa kwa system, akaniambia ni trade. Wakachukua pesa yote yenye alikuwa amenitumia. Alafu nikamuuliza aje?
That is exactly what happens. Your system iko inaundwa in such a way that hata new traders wameweka first time traders win rate 70%. Kama uko na stake ya tuseme kuanzia $300 to $1000, win rate yako inashukishwa. Small traders wenye wako na capital tuseme ya 500 shillings to 1000, win rate iko juu. Juu hao hawezi umiza system. So mtu amedeposit 10K, kulose yake hata the first trade anaweza lose. Mtu wa thao lazima achochwe chochwe. Anaweza win hata trades nne tano, nione hey, kumbe kitu inafanya. Anaenda hata anachukua loan, anakuja anafund. Akifund loan wanamfagia. There is no single time, guys. Hakuna mahali do inatoka. Hiyo system inaundwanga inawekwa ndani kama 10,000. Ikiwekwa 10,000, hiyo 10,000 ndio mta withdraw.
Exactly.
Wana juu pesa mingi unaweza shinda. Tuseme umeweka 500. Profit mingi unaweza unda ni 10 bob. So 10 bob wakiweka 10,000 hata mkoa watu wangapi? Na kuna wengine wana lose, hakuna venye mtashindwa ku withdraw. So si mtajaa mweka deposits ifike kama 200,000 hapo ndani kwa system. So wanaamua tushokota 200,000 total deposits. Pesa tuna pay back kwa clients ni 15K. Wanafungia 185,000. So hiyo 15K ndio inazunguka tu. Huyo akiwin hii side, kuna mtu ame lose. Huyo mwingine akilose, kuna mwenye amewin. So wewe unakuwa tu ni psychology. It's a game of playing with your psychology.
Yesterday they did. You see, yesterday I wanted to prove to people that this is what is happening. Exact thing you explaining ilifanywa jana hapa kwa hii live.
Me, I wasn't there, but I know the system works. Bruv, I know every loophole of scamming.
Exact thing you are explaining is what happened.
Guys, I've been in the game longer than anyone else you can see. So I can tell you when they are scamming you and when it's legit. Like mimi si mtu mimi sina wivu na msee kuunda do. Juu bado unajua mtawaskamiwa hata tukihubiria leo bado mtaoshwa tu kesho.
Bado wataoshwa.
But those sites are pure scams. Scams.
Hii because I don't understand. Umejua wakichukua namba yako wanaiprogram kuwin. So you will always be winning.
Niambie, nataka kama wacha niwaambie kitu ya mwisho Mondi. If you want to know those are scams, show me one trader. Show me one trader apart from the owner of their site who is doing well, ama mwenye amenunua gari. One person. Bring one apart from the owner of their site mwenye ameomoka.
Hakuna.
Lazima tu. Alafu wacha nikuulize, kama hiyo site inaunda pesa haraka hivyo, kama hiyo pesa tu akiingia live hivi, nimeunda guys, nimeunda, nimeunda, mbona anawahubiria?
Huyu mlisia hiyo hata jana nilimuuliza, jana nilimuona kuna $7,000 account balance.
Mbona anawahubiria?
Nikakwambia ati hiyo ni pesa ametengeneza one day. Nikamwambia, bro, kwani you are richer than Elon Musk if you can make $7,000 per day?
Sikia nikwambie Mondi, you are making $7,000 a day. Why are you telling people about it? Go and make it alone. Mbona uko live kila siku 5 hours unafund watu wajae kwa live? The game is rigged. Kuja kwa live yangu nitawekea capital. Ukiwekewa capital, bas watu watajaa wakiwekewa capital. Watu kama 10 wakiwekewa capital, si clients washaja. Sasa tuende to trade. Eh? The game is rigged.
No. You see, yes, I've been asking these people. Alafu sasa TikTokers wote wameanza kutrade.
Sasa sahii kila mtu anaifanya. Hata mshaharibu test yake. Guys, nyie pia nyi kweni sharp boys. Kama nataka kuosha watu, kila mtu hawezi osha with the same method. Change njia ya kuosha.
Correct.
Sasa kila mtu unaunda site.
Sasa hii site unapata kila ila mtu live yake na trade. Wasina hao wana trade nini?
Una trade nini, bro? Wewe si ujiulize tu swali rahisi. Hii pesa mna win inatoka wapi? Ati pesa watu 10,000 wako kwa live na wote wanaunda profits, ati wana withdraw. Inatoka wapi? Inatoka wapi?
Umejua most of the time, yesterday I said I want to host Tizian. Today, guys, we are hosting Tizian. Tizian to trade live. Uone venye kitu Kenya Prince amesema inaenda exact way. But yeye account ako nayo ni program. He will always be winning. Wewe ukiweka inaenda.
Bro, I can give everyone on this live stream a site. If you guys want to have sites and market them on live, DM me. I will give you sites in every 5 minutes. I can produce nine sites. Every 5 minutes, I can give you sites. Ziko tu already. Pia nyi mka market muomoke, but this site thing, you guys, man, it's gonna kill you. Tafuteni kitu ya maana. Kama unataka kutrade and learn to trading legit pole pole, itakuja kulipa hata 2040. Afadhali hata ukuwe marketer kama mimi wa legit broker. Itakulipa pole pole, but pesa itajaa. But hii ya shortcut, ah.
Guys, tumeelewana sasa. At least he has clarified all that we had. I told you we're gonna host him today. At least tuone. Because everybody, haiwezi kuwa ati akina Culture Production wanaanza kutrade aje, wana trade nini?
Unajua Mondi vile trading ni ngumu.
Mbaya sana. Kwanza what guys, forex. Learning forex itself like this. Ai. Utachoka, wachane nayo.
Trading ni ngumu. And bwana, ulize mentor yako leo mwenye ako na site. What is forex? Enda tu muulize, what is forex? What happens in such a way that you have a market that is decentralized, haina mtu wa kuicontrol, but watu wana trade. Hiyo market iko wapi? Uone kama anaelewa. They don't understand nothing. Ni site tu unawapea, unawaambia, bro, niko na hii site, uenda live, ambia watu wa deposit, wa trade, uonyeshe hivi na hivi na ni hivyo. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine wanajua.
Okay, so now let me ask you maybe just before we let you go. So where do you see the future of these trading activities? Kila mtu akona website. What do you see the future in like 5 years?
No, this is dying. Let me tell you, Mondi, one thing about scamming. Scamming is never long term. Unajua, bro, you can't hide the truth from people for long. Hiyo nayo, si wewe unajuanga, wizi inakuanga tu na mwisho. Inaitwanga njia ya mwongo ni fupi.
Short term.
So, mimi kama mimi wa trading field, I'm out here to tell people the truth. Finally tu hata wewe ulikaa kama ulikaa ukaona yenyewe hii ni wizi. Mimi nimeona hii ni wizi. Everybody is telling us hii ni wizi. It will come to an end. Trading is there, legit trading is there. I'm not campaigning for myself that I'm a legit trader, but legit trading is there, and there is the scamming part of trading. Whichever you wanna do, guys, you practice it out. But the scamming game itaisha.
So kuna tofauti ya broker na influencer.
Broker ni company. Broker, like licensed brokers, these are companies that enable the retail traders to access the forex market, because we retail traders, we cannot access the markets directly. Naelewa? So kuna hizo kampuni zenye zina come on our behalf. Ukideposit pesa, the broker is the one that places the trades on your behalf. There are so many legit brokers like Exness, XM, FBS, Just Markets, FX Pesa. There are many brokers. Influencers ni mtu yeyote tu anaamuka anasema tu sasa to trade, tuunde sites. Kama mimi sasa, mimi am an influencer.
Wow. Guys, are we together?
Legit ni gani? If you want to confirm, let me tell you guys, for example, binary. If you want to confirm these binary sites running in Kenya are legit, they should have a BCLB number, because that is gambling, not trading. That nisikize msikie guys, let me tell you how to differentiate a legit broker and a fake site. They should have a BCLB number. A gambling site. Mentor wako leo akikuja online akwambie that hii ni site yangu trade, muulize wapi BCLB number yako. You can search that online and confirm yes, the site has a BCLB number to gamble. For a broker to be legit, they should have a CMA license. That is for in case of Kenya. But kama iko Kenya inafaa iko kwa under FSCA.
Regulation. Unajua mwezi ya leo hizi ni nini? But sasa, all in all, cut the long story short, avoid these scam sites and focus on something that can build you and make you profitable. Shortcuts are always long, guys. Ninajua hampendi, mkiambiwa reality ya kufola hampendi. Mnapenda tu kuomoka haraka. But hiyo ni ngumu. Afadhali ukakule wa mama vile wamesema kama Omondi.
Now when I am receiving stray bullets today, guys. We have to because I'm the host. Itabidi tumevumilia. Sasa nani KP, why are others not registered with the BCBL? That is Betting Control and Licensing Board. Okay? Mbona mbona wengine hawako registered ama juu they are not legit?
Yes. Options, listen. Options, they should be classified under financial markets and not under gambling. Unaelewa? So BCLB is not supposed to license options. Unaelewa? Because this is a way too manipulated system for people. Unajua hata kama ni gambling inafaa ikuwe fair. Inafaa ikuwe nikiekelea Argentina leo ni win, ni Argentina imewin na nilipwe do yangu, sawa? But sasa hii options ni guaranteed that the only beneficiary yako ni the owner of the site. It cannot benefit anyone else. Ni mwenye tu site ni ata benefit.
Exactly.
That is why BCLB ni ngumu sana wakubali ku license options. But sasa for you to get an options license, labda utafute ya MT5 kama ya Deriv.
Kama Deriv, exactly.
Naelewa? Of which kupata hiyo ya Deriv ni ngumu. So what do they have to do? Wamepita mlango wa nyuma, wakaamua tu ku offer options zenye ni zao. So hakuna kitu hapo na hapo. Ako ka system kamewekwa hapo interface tu ni kaaro kamewekwa kanarukaruka. Omondi, if you see how those systems are made unaweza shtuka sana bro. Just tell the AI what it works for you. 3 seconds iko na hiyo kitu.
Na inaweka na ina generate exact thing.
Exact thing. Alafu wanaekelea paybill, wanaekelea crypto TRC20, wanakupea bro. Hivyo tu.
Wakenya tumeelewana? Okay. Why do I'm asking you this question because it is a public domain. Mbona Truth Watchdog anasemanga wewe ni scam?
Truth Watchdog was, unajua, wacha nikwambie kitu moja na Truth Watchdog. Truth Watchdog is seeking relevance. Sometimes call a spade a spade and a spoon a spoon. Mimi I usually come out and tell you, Omondi, kama sasa umeniita scam. You have 14,000 people. This is your platform. Huwezi claim ati nimeblock mtu ndiye asikuja hapa, si ndio? So I told you, if you believe I'm a scam, just bring someone hapa juu aseme this is KP, afungue conversations aseme we had a conversation ama this is how he scammed me. Bro, it is very hard for you to find evidence of against me of scamming. Very hard.
Exactly.
You will call me a scammer, but you won't prove it.
Exactly.
Because again, anybody who's doing business, you will cross paths with people.
Ah.
You understand?
With almost everyone.
I have people who come and invest. I have a physical, Omondi, I have a physical office in Westlands. You tell me a scammer who has a physical office mahali anaenda. Wewe leo ni kuweza kuosha. Na unajua mahali niko ofisi yangu ikazua tower 60th floor. Si utakujia.